Una umri wa miaka mingapi bwana?
Sasa na 54.
54. Kule kwenu Msoga kuna kiongozi aliwahi kusema ukiambiwa changanya na zako.
Eh, rais wa mstaafu wa nchi.
Ah, ni rais kumbe.
Eh,
Mm-hmm.
alisema akili za kuambiwa changanya wazi.
Changanya na zako. Na jamaa mkorofi, mbona washa redio kiasi hicho?
Ah, nakwambia tumekaa naye pale kawasha nani yake, lakini ndio chanzo mwenyewe cha labda kupoteza mawazo.
Mm, mm.
Unajua binadamu tuna mambo mengi.
Madamu tuna mambo mengi kichwani. Mm.
Mm. Hiki natupa.
E, utaweka humu kwenye hii afu utatupa kwenye dustbin.
Sasa utakuta mtu hata uko kwenye basi kafungua mziki wake kwenye simu yake, hivi watu wote huwa wanapendezewa na huo mziki wako, si ndivyo inavyokuwa dunia? Lakini usitaki kuzozana nao.
Mm, mm. Wakati mwingine unabidi uwe uwe mm, inamfariji.
Mm. Hujui mwenzio ana stress gani, huenda ikawa ndo. Mm. Mwingine utakuta nyumba ya kupanga kafungua sabufa afu yeye kalala. Ah, starehe hii unaipataje? Inatokea dharura, mnagonga mlango. Sasa starehe hii gani?
Sasa bwana, nisikilize.
Haya.
Tumeanza na habari za mwanasiasa, ukasema alikuwa rais.
Mm.
We ni mtu wa miaka 50 na kitu, ni mtu mzima manake, unaelewa zuri, unaelewa baya, una uwezo wa kukaa na kutafakari.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Sasa mimi nitakushauri,
Haya,
ukifuata ushauri wangu itakuwa vizuri. Ukiona unanifaa kuniachia mwenyewe, utaniachia mwenyewe.
haina shida, haina shida.
Nafikiri umeenda sokoni mwenyewe, umenunua vitu mwenyewe na vimegharimu shilingi ngapi?
Ndio, sawa sawa. Sema ukweli, kati kama 5,000 tu hivi.
Haya, hapa tumepata mstari mmoja negative.
Mm, mm, mm,
Ushauri wangu, kunywa hiyo dawa kwa muda wa miezi 3 nine stop.
mm,
Kila inapofika wiki una flash damu yako kwa utaratibu niliokuonesha, ambao kwa mujibu wa kauli yako umetumia shilingi 5,000.
mm,
Sawa. Ukifanya hivi kwa muda wa miezi 3 nine stop, HIV kwako itakuwa historia.
mm,
Lakini ukijifariji na ukajidanganya, unidanganye mimi, utajidanganya mwenyewe.
mm, mm. Sasa kwani hapo ndo nitakuwa nimepona?
Ah, swali zuri sana. Kumbe unajua utakuwa hujapona ukijidanganya.
Eh, eh,
Kwa hiyo wajibu wako sasa ni kuchukua hatua madhubuti.
haya.
Haya.
Kwa hiyo maana yake tunasema hivi, baada ya hapo, maana yake ile dozi ya nanii nikaendelee nayo hii ya nini nilienda kuchukua sokoni leo.
Hivi Kiswahili sinaongea pale.
Basi ndio maana nataka unajua ni nini mtiririko. Wengi wetu Msigwa unatoa maelezo hapa, lakini watu wanaogopa kufanyaje?